Haleluya, karibuni tena siku nyingine, tunawapenda. Karibu sana, usiogope. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Karibu, usiogope. Karibu kwa like, comment, lakini pia kama una swali tunakukaribisha sana. HEALTH LIFE TO YOU. Karibu tujue maana ya rushwa. Nini maana ya rushwa? Kumbuka kwamba rushwa ni kikwazo na ni kipingamizi cha watu wengi sana. Watu wengi sana wanashindwa kupata haki zao za msingi kutokana na kwamba rushwa inawafanya wao wasiweze kufika pale ambapo wanatamani kufika. Nini maana ya rushwa? Rushwa ni kitu chochote chenye thamani kinachotolewa au kupewa mtu mwenye madaraka ya jamii fulani ili apate kupendelea. Kumbe rushwa inapendelea mtu fulani, mtu ambaye hastahili. Kuna watu ambao wanafanya rushwa kwa sababu tu wanaona kwamba fulani ni ndugu yangu, ngoja ni mwajiri. Labda fulani kwa sababu ni jirani yangu, ngoja ni mwajiri. Lakini hawafuati sheria na taratibu ambazo ni lazima ziweze kufuatwa ili watu wapate haki zao za msingi. Rushwa ya ngono inafanyika na rushwa nyingine ambazo zinawafanya watu wengine waogope kwa sababu inakuwa sio mipango ya Mungu. Lakini pia tujue sababu za rushwa. Kitu gani kinachompelekea mtu ajiingize kwenye rushwa? Jambo la kwanza ni mmomonyoko wa maadili katika jamii. Jinsi ambavyo jamii inavyoenda na maadili ambayo yanakuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini pia inakuwa ni kinyume na mapenzi ya jamii kwa ujumla. Hii inapelekea watu kufanya rushwa kwa sababu wanaona ni kawaida kawaida. Kwa hiyo ndio maana wanaona ni kawaida na wanaweza kumfanyia mtu yoyote yule. Na hii inawaumiza sana watu ambao wanafanyiwa rushwa. Watu ambao wanawafanyia hiyo rushwa wanakuwa wana mamlaka. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa mtu. Kwa mfano, mtu anaenda kuomba kazi na anakutana na bosi ambaye anamwambia ili upate hii kazi lazima ukutane na rushwa. Rushwa inaweza kuwa ni ya ngono au ya namna yoyote ile ambayo inaweza ikatokea kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo watu wengi sana inawapa vigumu sana kuweza kupata haki zao za msingi kutokana na mmomonyoko wa maadili. Watu wanatumia sayansi na teknolojia vibaya sana. Kumbuka kwamba sayansi na teknolojia ni jambo ambalo linatusaidia katika kupata maarifa, lakini pia kuendelea kukua kimwili na kiroho na kiakili pia, kwa sababu sayansi na teknolojia inatusaidia kurahisisha baadhi ya mambo, lakini pia kuweza kuwa watu ambao tunakuwa very creative katika maisha yetu. Lakini pia jambo lingine ni kwamba tamaa na ubinafsi uliokithiri miongoni mwa jamii. Watu wengi sana wanajiingiza kwenye rushwa kwa sababu tu ya tamaa. Labda pengine anatamani hela au anatamani kitu fulani, kwa hiyo anaamua ajiingize kwenye rushwa ili apate hicho kitu kwa haraka sana. Kwa watu wengi sana, kwa sababu ya haraka haraka, anapenda vitu vya haraka haraka, na ndio maana wengi sana wanajiingiza kwenye rushwa ili waweze kupata hicho kitu ambacho wanataka. Kumbuka kwamba haraka haraka haina baraka, na kitu ambacho kinakuwa sicho cha mpango wa Mungu hakiwezi kudumu kabisa. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda vitu ambavyo ni vya haraka haraka, wanataka mafanikio ya haraka haraka. Pamoja na GETRUDE KOMBA. Karibuni tena, Mungu awabariki. Bila kusahau, karibu kwa like, comment, kama una swali tunakukaribisha sana. Karibu, uwepo wako furaha yetu. Kwa pamoja tuweze kujengana, kwa pamoja tuweze kujifunza. Karibu sana na Mungu akubariki.